Tunaelekea Wizara ya Ujenzi. Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi, mbunge wa Mlimba, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Godwin Kunambi anauliza, je, lini serikali itakamilisha ujenzi wa gati katika mto Mnyela na kuunganisha halmashauri ya Mlimba na Malinyi kupitia vijiji vya Ngalimila na Ngombi? Na swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, Wizara kupitia Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA inaendelea na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa maegesho ya kivuko eneo la Kikove Ngoheranga ili kuunganisha halmashauri ya wilaya ya Mlimba na Malinyi kupitia vijiji vya Ngalimila na Ngombi, ambapo ujenzi wa mradi huu ulianza tarehe 11 Desemba 2024 na unatarajiwa kukamilika tarehe 30 Septemba 2025. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Godwin Kunambi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza A na B. A. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kivuko hiki kitakavyokamilika kitahitaji pantoni. Hii gati ikamilika itahitaji pantoni. Ni nini mpango wa serikali kuhakikisha kwamba tu gati itakavyokamilika na pantoni itakuwa pale? Na B, barabara inayounganisha hiyo gati inayotoka Mpanga kuja hapa Ngalimila ni barabara ambayo sasa ina mashimo mengi sana, kwa hiyo haileti mawasiliano pale. Nini mpango wa serikali kuijenga barabara hii ili gati ikamilika, barabara imekamilika na pantoni iwe pale? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba pantoni ama kivuko ambacho kitakwenda kwenye eneo hili ni kivuko kilichokuwa kinafanya kazi pale Kilombero baada ya kujenga daraja, na mkandarasi ambaye anakikarabati hiki kivuko ni mkandarasi Songoro, ambaye baada ya kupata hiyo tenda aliona ni rahisi kwake kukifanyia katika karakana yake. Kwa hiyo alikifungua na tunavyoongea sasa hivi kiko asilimia 95 kukamilika kwa matengenezo na atakileta katika eneo ambalo litafanyia kazi. Na kuhusu barabara kwa upande wa Mlimba na upande wa Malinyi, tayari wenzetu wa TARURA walishaambiwa kwa kusaidiana na wenzao wa TANROADS kuhakikisha kwamba wakati tunakamilisha haya maegesho ya kivuko na pantoni ipo pale, kuweze kuwepo barabara ambayo itawafikisha wananchi kwa maana ya wasafiri kwa upande wa Malinyi na upande wa Mlimba. Asante Mheshimiwa Spika.